Siku ya leo klabu ya Young Africans imeweza kumtangaza Mudathir Yahya kuwa mchezaji rasmi wa klabu hiyo ya Young Africans. Hivi karibuni mchezaji huyu alikuwa amemalizana mkataba wake na Azam Football Club na akawa ni mchezaji huru. Pia kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa zikimhusu mchezaji huyu Mudathir Yahya kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Mazungumzo baina ya uongozi wa klabu ya soka Simba na Mudathir Yahya yalikuwa ni mchezaji huyu kuweza kusajiliwa katika klabu yao, lakini imetokea tu kwamba ni Young Africans wamepita juu kwa juu na kuweza kumbeba mchezaji huyu, na leo rasmi wamemtangaza kuwa mchezaji wao katika klabu ya Young Africans. Tunafahamu uwezo wa mchezaji huyu Mudathir Yahya pindi alipokuwa Azam, na ameweza kufanya makubwa akiwa na Azam Football Club, na hii ambayo wameifanya leo Young Africans kumtangaza mchezaji huyu rasmi, kumsaini kuwa mchezaji wao, ni miongoni mwa wale wachezaji watatu ama wawili ambao wao walikuwa wanataka kuongeza katika kikosi chao kwenye dirisha dogo la usajili msimu huu wa 2022 2023. Tunajua kabisa Young Africans wanakabiliwa na mchezo mgumu sana katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile wapo katika michuano ya kombe la Mapinduzi Zanzibar msimu huu wa 2023. Vile vile wana kibarua kizito sana cha kutetea taji la ligi kuu Tanzania bara ambalo walilitoa msimu ambao ulimalizika, na hivi sasa wao ndio mabingwa watetezi ambao wapo katika harakati za kuweza kutetea taji hilo la ligi kuu Tanzania bara. Vile vile taji la kombe la shirikisho la Azam Football Club, la Azam Sports Federation Cup lenyewe pia wanataka kulitetea. Kwa hiyo usajili ambao wameufanya Young Africans kwa huyu Mudathir Yahya ni usajili mzuri sana, na wameweza kupata mchezaji ambaye kweli yuko katika kiwango bora na bado hajaweza kuisha yale makali yake hata pindi ameweza kumaliza mkataba wake na Azam Football Club. Lakini hii wanakuambia Young Africans wamepita juu kwa juu na Mudathir Yahya, wamewapiga bao ya Simba Sports Club, kwa sababu Simba Sports na wao walikuwa wanamwania mchezaji huyu. Maoni yako ni yapi juu ya huu usajili ambao wameufanya Young Africans kumchukua Mudathir Yahya kumleta kwenye kikosi cha Young Africans? Je, kwa wewe kama mdau wa soka, wamesajili au wamepata usajili wa mchezaji mzuri au wameweza kuangukia pua? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Vile vile unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.